TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alqa'il. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan. Wa usalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tuwdihu lana ma ashkala hatta yufhama. Innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'du, fa ya ikhwatal mu'minina wa ya hurras al-aqida, usikum wa usi nafsi bitaqwa Maulana subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii adhimu kuwahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima na umuhimu wake katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Allah. Tupo katika zama ambazo matukio yanayotutaka tuache kumcha Mwenyezi Mungu ni mengi zaidi, lakini masikitiko makubwa ni kuwa matukio hayo yamevikwa vazi la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani sura ya matukio ambayo yanayotuzunguka katika jamii, asilimia kubwa ama miongoni mwayo ni matukio yenye kuridhiwa na Allah, lakini hakika yake hakuna nafasi ya Mwenyezi Mungu ndani iliyokuwepo katika matukio hayo. Ndio zama ambazo tuko nazo, na huu ni uthibitisho wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya alipozungumzia Uislamu, namna maisha yatakavyozidi kusonga mbele ndivyo Uislamu navyo utavyozidi kuwa na ugeni katika maisha ya hao Waislamu na wanadamu kwa ujumla. Katika zama kama hizo, ni wajibu sana kujidhatiti kila wakati na kujipitia katika nafsi zetu na mioyo yetu kila panapostahili kulifanya hilo na kulifanya kuwa ni sheria na ni wajibu wa kila mmoja wetu katika kila sekunde na wakati aliokuwa nao kuhakikisha kwamba anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah atuwafikishe katika wale ambao wanatumia fursa ndani ya maisha yao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atujalie katika wale ambao kila wanachokifanya ni kwa ajili ya kutekeleza wajibu wao na haki zao na majukumu yao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dakika chache sana, tukiwa katika Ijumaa ya mwanzo ya mfungo saba na tukiwa tumetoka katika chuo cha Rabiul Awwal, chuo cha kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umuhimu wa kipekee, kwani ndio mwezi mwenye kumbukumbu ya masasi yake, kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulioyasoma na kujifunza katika masiku machache yaliyopita ni mengi sana. Lau kama kila mmoja wetu akayabeba yale akaijiveka nayo katika maisha yake na akayatekeleza kwa namna ile ambayo imefikishwa kwetu, lengo likiwa ni kumuiga na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini lengo pia likiwa ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka mafanikio yake ni makubwa pasina shaka yoyote. Niyachukue masomo haya ambayo tumeyasoma katika mwezi mzima wa Rabiul Awwal ndani ya maisha yetu, tuyakusanye katika mfuko wenye anwani isemayo fursa yako ndiyo maisha yako. Kazi aliyokuja kuifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukujulisha wewe ni nani katika maisha yako na kukujulisha kila aina ya fursa ambayo inakuzunguka ndani ya maisha yako, namna gani utakavyoitumia ndivyo utakavyopata kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa anwani inasema fursa yako ndiyo maisha yako, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla wa Ala aliposema ndani ya Qur'ani katika sura Fussilat namba 46, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza na kutukumbusha kwamba fursa yetu ndiyo maisha yetu kwa kusema man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Ikiwa umetambua nafasi na fursa ulizopewa na Mola wako ndani ya maisha yako, ukawafikiwa kuweza kutenda matendo mbalimbali kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, ama ikawa kinyume chake, basi neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linatuambia hatopata tabu yeye ya kila mmoja kumpa kile kinachomstahikia, wala hatopata tabu yeye kila mmoja kumlipa kinachomfaa, kwani tayari ametuelekeza ndani ya Qur'ani, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha, yoyote yule ambaye anayetenda mema basi ajue ameyafanya hayo kwa msaada na manufaa ya nafsi yake mwenyewe. Lakini hata yule ambaye ikatokezea akafanya kinyume chake, wa man asaa, na yule ambaye amefanya uovu, fa alaiha, basi aelewe kwamba ule uovu alioufanya na yale majanga aliyojivika nayo katika dunia yake, madhara yake ni yenye kumkuta yeye mwenyewe pasina shaka yoyote. Lakini mwisho akayafunga maneno yake kwa kusema wama rabbuka bidhallamin lilabid, na wala hakuwa Mola wako ni mwenye kuwadhulumu mno waja wake. Neno dhuluma kwa waja hutokea wakati mwingine tukalifahamu kwamba Mwenyezi Mungu hawatoadhibu waja wake, lakini pakizungumzwa masuala ya dhulma, kutompa mtu dhulma maana yake ni kumpa kinachostahiki kwa mujibu wa vile alivyotaka. Ikiwa wewe ni katika wale ambao amila saliha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakudhulumu kwa kukunyima matokeo na matunda ya saliha uliyoyafanya duniani. Lakini kama ukiwa wewe ni katika wale ambao maisha yao wameyatumia katika kuyafanya maovu, maisha yao wameyatumia katika kuharibu mipango ya maisha yao, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia hatakudhulumu kwa kukupa haki za watu wengine waliofanya mazuri, ilhali wewe uliyafanya mabaya na tarajio lako ni kuyapata haya maovu uliyoyatengeneza katika maisha yako. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na hakika kwamba ni mwanadamu anayekuja kuwaonyesha wanadamu namna gani ya kutafuta radhi zake Allah, akiwa na maana aliyomleta ni mwanadamu kama sisi, kwa maana ya kwamba atakayoyafanya ni yale yale ambayo na sisi tunaweza kuyafanya, Katika maamrisho ama katika makatazo pia tunaweza tukayaacha kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Sura Al-Kahfi aya mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul innama ana basharun mithlukum, waambie hawa wanaokufuata, wanaokusikiliza, wanaokutazama kwa kukuelewa ama wanaokutazama kwa jicho lisilokuwa la kukuelewa, wafahamishe kwamba ana basharun mithlukum, kwamba wewe ni mwanadamu kama walivyokuwa wao. Tofauti baina yako wewe na wao, yuha ilayya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta maagizo kwangu kuwafikishieni nyinyi, na katika maagizo hayo annama ilahukum ilahu wahid, hakuna shaka yoyote, hakika si mengineyo, Mola wenu ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake aliyepwekeka. Ikiwa Mwenyezi Mungu ni mmoja aliyepwekeka katika maisha yetu, ndio ujumbe ambao umeuleta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ni mwanadamu kama tulivyokuwa sisi, Qur'ani ikithibitisha katika hilo. Basi Mwenyezi Mungu akasema mbele ndani ya hii, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, yule ambaye anatarajia kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, basi na afanye matendo yaliyokuwa mazuri ili akakutana na Mola wake kwa usalama na amani. Ni nani anayetarajia hayo? Ni mimi na wewe ambao tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukaacha kufuata dini mbalimbali ambazo hazitambui Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukakubali kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na tukakubali kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kiongozi wetu na ndiye anayestahili kufuatwa na kuiga katika maisha ya kila siku. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayoridhia, atufanye ni wafuasi wa kweli wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa namna iliyokuwa bora, ili tukafaulu mbele yake tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na Abdullah bin Abbas radhiallahu ta'ala anhu wa arda, kipande cha mwanzo cha hadithi hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtamkisha Mtume Muhammad atuambie kwamba ihfadhillaha yahfadhuka, ihfadhillaha tajidhu tujahaka. Maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah bin Abbas. Mwenyewe anasimulia alikuwa nyuma ya Mtume Muhammad. Mtume akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, nikufundishe maneno ya msingi na ya faida, maneno ambayo ukiyaelewa ndiyo fursa yako ndani ya maisha yako itakayojenga maisha yako. Ni maneno gani hayo? Akamwambia, ihfadhillaha yahfadhuka, hakikisha unazilinda haki za Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yako. Kwa kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye pia atakuhifadhi, naye pia atazilinda haki zako, naye pia atahakikisha kwamba wewe ni katika waja wake wanaofaulu fi dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao.
Amina.
Lakini si hilo tu, bali ihfadhillaha, mlinde Mwenyezi Mungu, maanake zilinde haki za Allah kwa kuzitendea vile inavyotakikana. Tajidhu tujahaka, utamkuta Mwenyezi Mungu yuko mbele yako wakati wote ambao unahitajia msaada wake. Maisha ya mwanadamu hayawezi kufanikiwa bila ya kumtegemea Allah, lakini ili umpate Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakikisha unazilinda haki zake ndani ya maisha yako. Na namna gani utazilinda haki zake? Vile ulivyomsoma Mtume katika mwezi wa Rabiul Awwal, nenda kakufanyie kazi katika miezi 11 mingine iliyobakia. Lau kama utaishi maisha ya Mtume Muhammad vile ambavyo tumemsikia katika majukwaa mbalimbali, vile ambavyo tumemsoma katika hadharati mbalimbali, vile ambavyo tumemuelewa katika manyimbo na mambo mbalimbali ambayo tumekusanyikia ndani yake, basi bila shaka utakuwa ni katika wale ambao mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amewaita ndani ya Qur'an kwa kuwaeleza umuhimu wa Mtume Muhammad katika maisha yao, lakini pia mwisho akawaambia faman yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan, au katika wale ambao wanatarajia kukutana na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na matendo yao ni mema. Fursa yako ndiyo maisha yako. Inawezekana kuna mambo hayaendi sawa, jikague kwa Mtume Muhammad ukoje. Inawezekana kuna mambo hayaeleweki katika maisha yako, jiulize kwa Mtume Muhammad uko naye vipi? Tunajiita ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, tumehudhuria viwanja mbalimbali, tumehudhuria maeneo mbalimbali, na tumejiveka na kujipamba mavazi mbalimbali kwa ajili ya kumtangaza na kumsherehekea kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiulize nafasi yako kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko vipi? Jiulize Mtume ndani ya maisha yako yuko vipi? Ukitambua nafasi yake, maana yake wewe umezichunga haki za Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yako. Ukijua umuhimu wa Mtume ndani ya maisha yako na ukaufanyia kazi, maana yake umezilinda haki za Allah katika maisha yako. Kwa sababu mwenyewe anakuambia mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu ampende Mtume, na mwenye kutaka kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika taa asipate tabu, amtazame Mtume Muhammad. Alikuja na mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu, alikuja na utaratibu kamili wa maisha ya mwanadamu. Basi jiulize katika kila sekunde ya maisha yako, fursa yako hii ya maisha uliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala unaitumiaje katika kuridhisha haki za Allah ndani ya maisha yako? Kuna wakati mambo yatakuwa magumu, Mwenyezi Mungu yuko mbele yako atakunusuru. Lakini vipi atakunusuru? Kwa kuwa wewe mwanzo ulichunga haki zake, kwa kuwa kule mwanzo ulionyesha nafasi yake, kwa kuwa kule mwanzo ulimuonesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna gani umemuelewa, umemfanyia kazi katika maisha yako. Tuombe Allah tuwafikishe katika wafuasi wa Mtume Muhammad wanaozifanyia haki za Allah vile itakikanavyo kwa namna bora ya kustawisha maisha yetu katika jamii na kila siku tulikuwepo katika ulimwengu. Nimalizie hotuba yangu kwa kuwakumbusheni, nikiwa kama ni sehemu ya viongozi, nikiwa kama ni sehemu ambayo ya watu ambao wana nafasi ya kufikisha ujumbe katika jamii, niwakumbusheni tupo katika kipindi ambacho tunakwenda kuhakiki taarifa zetu kama Watanzania, kama raia, kuhakiki taarifa zako katika daftari la upigaji kura. Hii ni moja ya fursa katika maisha yako. Imefunguliwa fursa hii leo tarehe 11, na jambo hili litakwenda mpaka tarehe 20 ya mwezi huu. Usichukulie mzaha nafasi hii, wala usiibague kwa udini wala kwa usiasa wala kwa namna yoyote, bali jitazame kwamba wewe ni raia halisi ambaye amemuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba man amila salihan falinafsi. Kujiandikisha na kuhakiki taarifa zako ni moja katika salihi ndani ya maisha yako. Waweza ukaliona ni jambo la kawaida sana leo, na pengine ukalidharau ukaliona ni jambo jepesi sana, lakini pale utakapofika wakati ambapo unahitaji kuyafanya mabadiliko wewe mwenyewe katika nafsi yako kwa mujibu wa taratibu zilizokuwa nzuri na njema, ukashindwa na ukakosa haki ya kufanya hivyo kwa sababu mwanzo haukufuata utaratibu na ukupa haki ya kulifanya hilo. Utaratibu ni huu ambao tunaanza nao. Nenda kajiandikishe, nenda kahakiki taarifa zako katika daftari la upigaji kura, wala usione tabu wala usione nini. Utafika wakati wa kupiga kura, kapige kura vile unavyoona wewe ndio sahihi, kwa sababu wewe ni raia anayetaka maendeleo katika maisha yake. Wewe ni raia anayetaka wema katika maisha yake. Wewe ni raia mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Basi fuate Mtume Muhammad katika mambo yanayokuwa mazuri. Kujiandikisha si jambo baya. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa na masahaba wake, akaingia mmoja katika viongozi wa Mayahudi. Mtume akawaambia masahaba wake, msimamieni. Wakamsimamia, lakini hawakumwacha. Baadaye wakamuuliza, imekuwaje? Mbona tunamsimamia mtu ambaye sio Muislamu na wala hatekelezi Uislamu unavyotaka? Kwa nini? Mtume akawaambia, anzilu nasa manazilakum, wapeni watu daraja zao, bali wapeni watu haki zao. Kwa hiyo kuna mambo katika maisha yako yako haki yake, Hata kama wewe katika mfumo wako unaona hili mbona halijakaa kidini, muda wa kuwa sio asi mbele ya Allah, muda wa kuwa sio la kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni moja katika sali ndani ya maisha yako. Itumie nafasi hii vizuri katika masiku haya 10, kwa sababu mbele huko yale unayotamani kuyafanyie kazi msingi wake ni huu. Usije ukafika wakati ukatamani kuyafanyia kazi lakini ukawa umekosa haki kwa kukosa kuitumia nafasi hii. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika waja wake waliokuwa wema, wanaofanya mazuri yanayoyaridhia Allah na kujiepusha na mabaya asiyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الخليفة سيدنا أبي بكر الصديق، سيدنا عمر الفاروق، وسيدنا عثمان بن عفان، وسيدنا علي بن أبي طالب، رضي الله تعالى علينا وعلى كل أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى عز وجل أكبر. الله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.
Hii ni Mtoro TV.